Separated, nasema kuwa set apart, nasema kuwa favored, nasema kuwa equipped, nasema kuwa called. And then we called, he predestined, and then we predestined, he glorified, and then we glorified, he favored them. In the name of Jesus, be ye favored, be ye favored, be ye favored, be ye.
Yesterday, we were talking about peculiar. Another word for peculiar, we said it is unique. When I went to my dictionary and looked for what peculiar, it was different. The meaning of the word peculiar in dictionary says different, distinguished. Hallelujah. The word peculiar says you are unique. You are different from Oliver because you are what you are. Praise God. Pastor, you are different from me because God made you a unique pastor from Oliver, from another pastor, from overseer, because you are a peculiar people. Hallelujah. Hallelujah. Second Peter, 1st Peter chapter 2 verse 9 says, you are chosen people, a royal priesthood, a peculiar people, a holy nation, because God knew from the beginning you are a peculiar people, you are a peculiar person, you are different from everyone else who is around you. Hallelujah. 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 When God created the world and the earth and heaven, it
Hadi mama simu nasema hivi eh?
Mungu alipoumba ulimwengu na mbingu, kabla hajaumba kulikuwa na giza, na Roho wa Bwana alikuwa anazunguka zunguka. Baba akasema ndio nitengeneze vitu vile tofauti. Akasema mbingu enda juu, dunia rudi chini, kukakuwa na difference. Hallelujah. Hallelujah.
Siku ile nilikuwa mchungaji. Bwana asifiwe. Tunasema when I grow up eh? Mimi naanza kufunza kutoka Genesis chapter 1. Bwana asifiwe. Siku ile nitakuwa mchungaji. Bwana asifiwe.
When God parted the earth and the heaven, He made the heaven to be up and the earth to be down. I want to tell someone this morning, you are different from others because you are up and others are down. You are different from others because made you a head and not a tail. You are different from others because God knew from the beginning you are different and you have a different purpose in this world. You are a singer and I'm a supporter of singers because you are a singer and you are a praiser. We, the church, we just support you because you are different from us.
Hallelujah. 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 A holy nation. I want to repeat my words of yesterday. The word holy means what is Papa? What does the word holy mean? Holy, holy, holy. Yes.
The word holy as a root word in Hebrew, which means set apart. Hallelujah. Which means separated. When we go into Revelation and we come to chapter 4 verse 8, the holy creatures are singing to the Lord, are bowing down as the 24 men bow themselves down again, all saying, holy, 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 because they knew God is a different God from any other God they have ever seen.
Hallelujah. Kitabu jana nilikuwa nauliza hawa watu, Mungu wa Dagoni alikuwa Mungu wa nchi gani? Wakaniangalia, kwa hiyo nilikuwa jana nyamazini. Usiambie mtu. Dagoni Alikuwa Mungu wa nchi gani? Wala waje niulize swali. Nimesema wala hawakuwa jana. Wale wangapi hawakuwa jana? Hilo tu mkono kwa uaminifu. Hawakuwa jana. Dagoni ni Mungu wa nchi gani? Basi najua unajua. Aje kuuliza mama hizo. Mama hizo. Dagoni. Dagoni kale Mungu kalianguka chini. Wameweka box pale. Alafu wamepiga wale Waisraeli, wamechukua yani box ya wale Waisraeli ndio. Wameenda wamepeleka kwa Mungu wao Dagoni. Alafu Dagoni kikaamka siku ya kwanza akasema ilikuwa mistake. Sasa wakaenda wakarudisha Dagoni vizuri, wakasema kitengeneza vizuri. Akitengeneza Dagoni wakamtengeneza wakamvalisha vizuri, wakamrudisha pale juu. Waliamka asubuhi wakapata sasa ndio mbaya zaidi. Dagoni sasa kama mtu kameinamia sanduku, alafu kichwa iko huko, mikono iko huko, miguu iko huko. Walikuwa watu gani hao? Mama Brian, any idea? Hadi story hujaisikia kwa Biblia. Kitambo basi, najua basi anajua. Kitambo ulikuwa unashinda vita, unakata kichwa cha mtu, unaenda nacho. Hiyo sasa ndio gold medal. Hiyo inamaanisha umeshinda kabisa. Ndio unaona kule mtu kunaambia Daudi, ndakukanyaga nikukate kichwa yako. Alafu Daudi anasema mimi tena nakukata na nikukanyaga nichukue kichwa yako. Daudi hafanyi kitu. Daudi anaenda anamkata Goliathi, anachukua kichwa peke yake, anaanza kiwiliwili kinaliwa na mandege, lakini anaenda na kichwa kwa mfalme, anamwambia nimeshinda, nimeshinda. Na Goliathi ameenda kwa sababu alienda na kichwa. Sikiza mtu mwingine mpumbavu tena kwa Biblia. Alisema birthday imefika. Na ni birthday mtoto wake. Anamwambia, hebu ambie baba yako akupatie kichwa ya Yohana. Awe na ushindi kwa Yohana. Alafu mtoto anasema, mtoto very innocent. Very innocent. Very innocent child. Anaenda anamwambia, tafadhali kichwa. Na kwa sababu baba alikuwa amesema, nitakupatia hata ukitaka half of my territory nitakupatia. Lakini huyu hataki half of the territory, anamwambia kichwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatukuwa tunaenda huko. Mimi nilikuwa nauliza Mungu Dagoni ni Mungu wa nchi gani? Sunday school. Dagoni. Tulijifunza siku moja Dagoni. Bwana asifiwe. Homework. Sunday school nilikuja kwa mkuu amepata Mungu Dagoni Mungu wa nchi gani sawa? Mwalimu wenu anakuja, nitakuja kumuuliza kama mmempatia jibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Danieli went to Ashpenaz and told Ashpenaz, please Ashpenaz, I know the king has sent you, but Ashpenaz, please allow us 10 days and we shall come before you and select us and take on us. If you have done anything wrong with Daniel, then we shall eat the food of the family. But when Daniel come, when Ashpenaz come on the 10th day, Sikia. Mama Sembuli ilisema sasa leo ni siku ya 10. Leo ndio siku ya 10 mama hizo. Sasa ndio umetoka kwa kamba, eh? Sio basi. Tunataka tuangalie. Umeongeza weight ama bado? Mimi jana sikuambia, si ndio? Jana nilikuwa na 5 bob kwa mfuko. Si kwa M-Pesa, M-Pesa nilikuwa na pesa eh. So nikaambia mtu wa nini? Mtu wa kupima uzito. Mimi nilipima yangu uzito. Nikamwambia, chukua hii wifi acha nipande tu hapa kidogo kidogo. Akasema sawa. So mimi nikaingia kwa uzito juu siku ya 10. Jana ilikuwa siku ya 9. Sasa leo nataka kuweka kwa ratili tukupima uzito. Sunday school. Mwaka mzima mmekuwa hapa alafu mmekuwa shule sio? Walimu wakapima uzito wakakupatia namba yako. Namba ya uzito wako sio? Sasa kama ulikuja namba last, huo ndio uzito wako. Mtu anasikia kama ulikuja last, hiyo ndio uzito wako.
Kama ulikuja last utakuwa cha mfalme kwa sababu you are not unique. You are like them. But if you are unique, you are peculiar, utakuwa na uzito kidogo. If you are chosen nation, utakuwa na uzito kidogo. If you are holy, utakuwa na uzito kidogo. Because you are set apart. You are set apart. You are set apart. You are set apart. Because God has called you the whole week. And now you are here the 10th day. We want to check on you if you have increased on stature. Basi nakumbuka ulisoma katika mstari, eh? Yesu akakuwa katika kimo na maarifa. Hiyo ni Luke chapter 2 verse 52, mama siku kama hujaiona. Anasema Yesu hakubakia katika kiwango cha utoto tu. Mama hizo. Nakupendanga bure. Wanasema Yesu ni alizaliwa, akaanza kukua, akaanza kuendelea, akaanza kusema sasa mimi nimefika umri. Nimefika umri wa kuanza kwenda kanisani. Alipoanza kwenda kanisani, hakubakia tu mtoto kwa Sunday school. Akakuwa na kelele Sunday school akamaliza. Akafika miaka 30, kazi imeanza. Anasema sasa niko na miaka 3.5 kufanya kazi. Ndio kwa sababu alisema msemo mwingine watu hawakuelewa. In little a while you will see me, and in little a while you will not see me. Sio miaka 3. Na hii miaka 3 sio bwana kwa Biblia mama pastor. Kwa sababu ukiangalia hii miaka 3 niangalia imeappear more than 4 times. Alafu ukiangalia Biblia nyingi inasemanga katika mwaka wa 3 wa uongozi wa. Naweza kuwa nadanganya, hebu soma verse 1, chapter 1 verse 1. Katika mwaka wa 3 wa uongozi wa. Ama alisema wa nne? Ama sijui. Katika mwaka wa 3, si ndio? Alisema hivyo. Yes.
Daniel chapter 1, verse 1.
Yes. Yes.
The word says, in the third year.
Eh. Nyamazia tu hapo. Sijui mbona mwaka wa 3. Lakini Yesu anafanya miaka 3.5 anaenda. Mtu afikangi mwaka wa 4. Alisema hao watu katika miaka 3 tutawaangalia. Bwana asifiwe. Alafu Yesu analala, alafu huyo analala kwa dom siku 3, ya 4 ndio anatolewa. Bwana asifiwe. Yesu anasema mwana wa Daudi, kama jinsi Yona alivyokuwa katika tumbo la samaki siku 3, hivyo hivyo ndivyo mwana wa Daudi atakuwa katika tumbo la ardhi miaka 3 na siku 3. Sijui miaka 3. 3, 3, 3. Alafu kumba wengine wametoa wengine wanasemanga sisi Manchester tukipigwa napigwa 3 bila. Hata Manchester hoe hawako. Arsenal ha. Arsenal juzi wamepiga Madrid 3. Wanange mpira si unaona? Paulo anasema hivi, wale mnaopanga kuona hii maneno. Anasema katika mlango wa 3 ama ni wa pili, nadhani verse 16 hapo. Anasema mazoezi ya mwili ni mazuri. Tena mazoezi ya roho ni mazuri zaidi. Sasa haya mwili ni kama si kwenda kuona mpira, kucheza kidogo, kufanya mambo mengine. Usikataze mtoto wako kwenda talent yake inaweza kuwa hapo. Ronaldo na Messi wako na pesa hata kuliko president wetu Ruto. Na hawajaipa chini. Wako na pesa kuliko Oliver na mimi niko na miaka kuliko hao. Sio kitu mimi nawapigia tu ni miaka peke yake. Ronaldo tunashindana kidogo, lakini Messi ni mdogo mwaka moja. Wako na pesa. Mimi hata nikiishi dunia hii miaka ingine yote. Lakini niko na imani siku moja Bwana naye watembelea kina Messi, Bwana naye watembelea kina Ronaldo, atakutembelea hata na wewe utakuwa na pesa. Najua mnapenda hiyo, eh? Bwana asifiwe. Kwa hivyo mniangalie sana, mniangalie sana. Nataka nifanye kitu, mniangalie sana. Sasa Musa anaenda kwa Mungu. Musa anaenda kwa Mungu anamwambia hawa watu wako waliowatoa Israeli. Bwana asifiwe. Hawa wamenishinda. Mungu anamwambia si ni watu wako.
Musa anamwambia ni watu wako. Pastor sio mstari unaitwa sio? Anasema and these people whom you brought out of Egypt. Mungu anaambia Musa. Na Mungu anasema, Mungu anaambia Musa, and these people you brought out of Egypt. Soma 33. Utapata soma kutoka 30, 33, 32, 33, 34, 35 ya Exodus. Utapata hayo maneno. Hawa watu wako. Yeye anasema hawa watu wako, hawa watu wako. Alafu mimi na katikati nashindwa. Sasa mimi nitakaa wapi? Kwa sababu nikisema mimi ni wa Musa na mimi si Mungu. Nikisema mimi ni wa Mungu, nakosa mtu wa kunielekeza. Kwa sababu naye Mungu anaelekeza kupitia kwa mtu, si ndio? Sasa wote tunapatia wa Mungu mpaka na Musa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia Musa, acha nisimame hapa. Tutakaaje different na hawa watu ambao tunaenda kumingle nao? How shall we be different from these people whom we are going to mingle with? Yes, you have taken us from Egypt. Now we are on our way to Canaan. You have said your glory will go with us. Yes, we have decided your glory to go with us. Hallelujah. You have already sent an angel before us, that we may listen to the angel, and neither should we go astray with what the angel is advising us to do. Alafu tunapakia hapo Musa anasema, Baba, how will I look favorable? Siku ya 10, how will I look favorable? Mambrayo, siku ya 10, how will you look favorable? How will you look peculiar? How will you be holy? How will you be separated? How will you look separated from them? Two things. Two things. Two things. Do not defile yourself. Ndio kwa sababu tumesoma Mark chapter 8 verse 36. Inasema, and what shall a man gain in this world? Gaining the whole world and what is in it. What will profit you, Mama Assembly, when you gain all material things? What will profit you, Mama Assembly, when you gain the all gold in the world? What will gain you, Mama Iso? What profit will you gain when you gain everything? Mpaka na watu in this world. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa na hekima pamoja na hizo vitu zote, and he was defiled by the worldly material. Lakini bado atarithi ufalme. Nilisoma mstari mwingine pale chini, yeye wanasema alilala. Mfalme wote mwenye alitenda maneno maovu, nasikia alikufa. Lakini wafalme wote unasikia walifanya maneno mazuri, anasema alilala akaenda kuwekwa kwa kaburi za baba zake. So kuna difference ya kulala na kukufa. Mtu akiwa ICU akwange amekufa, ni anangojea masaa. Mlisema HCU na ICU ndio? Sasa Mungu anangojeanga masaa mama assembly, kwa sababu amedungwa sindano ya masaa 3 afanyiwe operation. Sasa sisi Wakristo tukikufa, yenye mnasema tumekufa, mimi sikufi, mimi nitakuwa nimelala. Nangojea siku ya parapanda. Nangojea sindano ishe. Siku ya 10 niamuke. Sisikia? Niko nipeleke kwa theater, sio? Maizo. Watu watakufa wote, si ndio? Kuna wengine Yesu atarudi kama bado tuko hai, tukutane nao. Paulo anaandika anasema, kwa sababu alijua atakuwa pamoja na sisi, si ambao tuko hai. Anasema mimi Paulo, wale ambao walikufa watafufuliwa siku ya nini? Lakini mimi Paulo tutakutana na Mungu. Paulo hayuko. Si ndio? Lakini alisema anangojea.
Bwana asifiwe.
Siku ya 10 tulete mbele ya wengine tuangaliwe. Siku ya 10 tulete mbele ya wengine tuangaliwe. Let make a comparison. Let make a comparison. Let compare us with the rest. And if you find us unique, and if you find us peculiar, and if you find us holy, please let us continue with the greens and water. If you find us healthy, let us continue with the greens and water. Do not make us, do not let us, do not let us partake of the royal food, because it will define us. Number two. Number two. Seek favor. Seek favor. Mi watu wengine maneno nyingi sana. Mimi nakupatia mawili sio? Seek favor. Seek favor. Pastor, saa ile Musa amwambia Mungu, hao watu wako, anamwambia hata uniambie ni wangu, lakini anakuuliza tu swali moja, yeye sasa anajikonzana. Na hii sitaki mtu mwingine, sitaki mtu mwingine aende aseme mimi ni wewe na sisi, ndio? Wale wengine wao siani nao, hata kama wapo walio na pesa duniani hawawezi linganishwa. Hata kama wapo watakao urithi ulimwengu mzima, hata kama wapo walio na pesa kukuliko. Musa anasema, how will I, not any other, how will I look favorable? Uone Biblia kwa jana. Why don't you read that verse? 33:16. That's the first one. The second part of it, eh? How will I look favorable? I and the Israelites. Yes.
16,
16. Just read 16.
16.
Yes.
How will anyone know that you are pleased with me and with your people unless you go with us?
Yes. Yes. Yes.
What else will distinguish me and your people from all the other people on your face of the earth?
Yes. Amen. Yako tunasema favorable. Soma tuone.
Exodus chapter 33, verse 16 says, "How will anyone know that you look favorable?
Yes. Up. Pastor, how will any other pastor know you are favored? City director, how will any other city director know you are distinguished from others? Hallelujah. Hallelujah. When the favor of God is upon you, the favor of the Lord is upon me, and the devil knows. Yeah, the power of the Lord is upon me, and the devil. When you are favored. Pastor, when you are favored. When you are favored, you look different from others. You are always a winner. You always go through when others are being blocked. Hallelujah. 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 Daniel says, because the 10th day has come today, check on us. If we look favorable, if we are favored before you, just as if before God, before your eyes, let us continue with greens and water. Bwana asifiwe. Kitu moja nilisema jana, wasema kusema last time, eh? Acha nirudie. Esther walikuwa maskini wa mwisho. Esther hata kutembea alikuwa anatembea hivi, anatembea na viatu zinagonga, alisema na huyu naye namna gani? Kwa sababu amevaa zile viatu anataka kwenda kupita mbele ya mfalme, zile zinakuanga za chuma. Sasa anatembea anashindwa kwa sababu ilikuwa imezoea flat. Yeah? Alikuwa amezoea flat, sasa anatembea mguu bure. Nasikia mama assembly. Sasa amevaa hizi, anaenda akifanya mkono hivi, wanasema huyu hakai kama yeye.
Lakini when the favor is upon you, kama Esther, mfalme akasema huyu, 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 huyu.
Seek the favor of God and you will find favor with men. Hallelujah. Hallelujah. Anasema, and the child grew in favor with God and man. Let the favor of God find you. Let the grace of God find you.
Wacha amani neema ya Bwana ikutafute, ikulocate. Unapopita mbele ya watu, wasemange mtoto wako si ndio huyo, because you are well behaved. Wasemange mtoto wako si ndio huyo, because you are well mannered. Waseme mtoto wako si ndio huyo, because you are well equipped. Lakini ukiwa na tabia mbaya, utakapopita mbele ya watu wataanza kusema unachafua kanisa, unachafua nchi, kwa sababu hataki kuwa na fitina, unatuletea fitina. Hataki kuwa mapigano, unatuletea mapigano. We are seeking the favor. Wewe tafuta fitina, we are seeking the favor.
Namalizia makaka sina dakika mbili. Nataka niseme kitu. Hata kama inaumiza lakini sawa, si ndio? Daniel akasema, tafadhali mfalme, wamekutuma uangalie vijana ambao wamesoma, na sisi tumesoma. Tupige makofi, umesoma wewe. Unasikia Kiingereza tunapromosha hapa peculiar. Wewe ndani mkono hajaenda shule. Wewe unasikia Kiingereza tunateremsha hapa maaizo distinguished. Yes. Watu wengine wanajua fire extinguisher. Lakini sasa nikisema distinguish unashindwa distinguish nini?
Nasema kuwa separated, nasema kuwa set apart, nasema kuwa favored, nasema kuwa equipped, nasema kuwa called. And then we called, he predestined, and then we predestined, he glorified, and then we glorified, he favored them. In the name of Jesus, be ye favored, be ye favored, be ye favored, be ye favored
in the name of Jesus. Kuna kusema kitu lakini sana. Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.